Utata unaendelea kugubika katika kisa cha msichana mmoja anayefanya kazi nchini Arabuni kusemekana kupata tabu chini ya mwajiri wake nchini humo. Akiongea na Al Shifaa TV, afisa wa kitengo cha dharura katika shirika la Haki Afrika Mathias Shipeta ameeleza kuwa walipata taarifa kutoka kwa baadhi ya familia ya msichana huyo Mwanaiki Said waliosema kuwa anapitia dhiki mno mikononi mwa mwajiri wake na kukosa kupata matibabu anapougua pamoja na kunyimwa mshahara wake wa miezi miwili.
Kuhusiana na swala hili kupitia familia ya Mwanaiki mwenyewe, familia yake akiwa mama na mjombake walikuja katika ofisi yetu ripoti kwamba mtoto wao yuko nchi ya Saudia anateseka.
Mm.
So tukaandikisha malalamishi yao katika complaint book yetu, kisha tukafanya utafiti zaidi kuhusiana na kesi hiyo. Hapo tukaongea na yeye akatueleza shida zake, tukafanya recording ya yale mazungumzo yetu,
Mm. Mm.
ingawaje ni private, lakini yote tulikuwa tunajaribu kuhakikisha ya kwamba ni kweli ile information alikuwa anatupa iwe ni ya kikweli.
Mm. Mm. Mm.
So ni kweli tukaconfirm, msichana mwenyewe akatueleza shida zake, alafu tukaendelea kufanya mazungumzo zaidi kuhusiana na swala hilo.
Mm. Mm. Mm.
Tukazungumza na marafiki zangu katika mashirika ya kutetea haki kama International Organization of Migration IOM.
Mm. Mhm. Mhm.
Vile vile nikatafuta local organization kama KAPEA inahusika na masuala ya usafirishaji, wale recruitment agencies zote ziko under KAPEA, ambayo baadaye nikaweza kupata namba ya agent ambayo alimsafirisha.
Mm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Kisha agent tulipopata nafasi tukaongea, akasema ya kwamba yeye kulikuwa na shida ya ndege, lakini atafanya safari ya kuweza kuhakikisha ya kwamba msichana huyo atasaidika.
Mm. Mm. Mm.
So akapita siku 10, lakini siku 10 hizo hazikuweza kufika kwa sababu katika mazungumzo alituambia kwamba atarudi baada ya siku 10.
Mm. Mhm. Mm.
Kisha baadaye simu ikazimwa na hatukuweza kupata mawasiliano zaidi, mambo yalipoanza kuwa mazito.
Mm.
Kwa mateso yale anayopata ni kuwa halipwi pesa zake.
Mhm.
Kwanza, la pili, chakula ama ile lishe anayopewa ni kidogo ama hakuna kabisa.
Mm. Mhm.
Na la tatu, katika mahali pale anapofaa kulala unamwagiwa maji na hawezi kulala kwa kawaida.
Mm.
Na mwishowe la zaidi ni kuwa alikuwa pia akipigwa.
Mm. Mm.
Hata kuna incident ametuambia moja, alipigwa na chuma.
Mm. Mhm.
Na baadhi ya zaidi ni kuwa alikuwa anapewa kazi na kazi zenyewe alizokuwa akipewa alikuwa anarudia rudia karibu mara 4.
Mm.
Yule mama ambaye anampa kazi hiyo alikuwa anafanya maksudi ya kama ni kuosha vyombo anarudia karibu mara 3.
Mm. Mm. Mm.
Hata hivyo, wakala au agent Madina Hassan aliyemsafirisha Mwanaiki ameyakana hayo na kuiambia Al Shifaa TV kuwa amezungumza na Mwanaiki kwa njia ya simu pamoja na mwajiri wake na kugundua kuwa Mwanaiki alionyesha hali zisizo za kawaida na kupelekwa hospitali, lakini hakupatikana na matatizo yoyote.
Bring back Mwanaiki Said. Bring back Mwanaiki
Hapo basi Mwanaiki kuweka wazi kuwa tatizo lake ni la kinyumbani. Madina ameongeza kuwa familia ya Mwanaiki kupitia mumewe na kakake wamekiri kuwa Mwanaiki ana matatizo ya kinyumbani, na kufikia tarehe 9 Oktoba mumewe Mwanaiki alileta pesa kwa wakala huyo ili amtayarishie tikiti ya ndege ya kurudi nyumbani kuja kushughulikiwa tatizo hilo.
Bring back Mwanaiki Said and all the
Naweza nikasema kusema uongo si kitu kizuri, wakuja waongee kitu cha ukweli.
Mhm. Mm.
Tatizo wanalijua la Mwanahiki. Kitu cha kwanza, mshahara analipwa na anamtumania bwanake pesa zake kila mwezi.
Mhm. Mhm.
Cha pili, nilipata malalamishi ya Mwanahiki kwa kuwa mwenyewe ana mashetani, anarogwa na bwanake.
Mm. Mhm.
Yes, kwa familia yao. Bwanake mwenyewe alikuja mpaka kwa ofisi, tulikuwa watu watatu, broker na bwanake.
Mm. Mhm.
Akasema Mwanaiki aliwachwa na bwanake, akapawa talaka kumsafirisha yeye, bwana akamroga, akaanza mashetani kule.
Mm. Mm.
Sasa nikamwambia, wakaniambia mimi nimwambie bosi amwachishe kazi, arudi Kenya atibiwe kisha arudi kazini.
Mm.
Nikamwambia katika sheria zetu siwezi kumpigia bosi simu nikamwambia mfute kazi huyo, mrudishe na mashetani.
Mm.
Wasaudi hawatambui mambo ya mashetani, unaona?
Mm. Mm.
Hiyo ni ishu zenu za nyumbani.
Mm.
Ushanifahamu? Kwa tajiri yake yuko sawa na kazi yake alikuwa yafanya vizuri, hana matatizo.
Mm. Mm.
Maanake mimi Mwanaiki naongea naye na bosi naongea naye.
Mm.
Mwanaiki ndo akanambia, Madina, mimi nina shida, nina vitu vinanichoma kwenye mwili na vitu vinanifinya mbavu.
Mhm.
Amepelekwa hospitali, bosi akalipa $350 full check up.
Mhm.
Ugonjwa hauonekani.
Mm.
Akanambia hawa hawataweza kujua matatizo yangu mimi ya kinyumbani.
Mhm.
Nikamwambia basi matatizo ya kinyumbani, wacha niongee na bosi wako wakatie tikiti ufanye nini?
Urudi.
Urudi.
Mm.
Lakini bosi wako hatakubali kukulipia tikiti madamu wewe hutaki kazi.
Mhm. Mm.
Itabidi ujilipie mwenyewe.
Mm.
Mwanaike akanambia mimi sina tatizo. Bwanake akaja ofisini tukakaa, akanambia sawa, ngoja atume pesa alafu tukutumanie hizo pesa, Mwanaiki afanywe tikiti.
Mm. Mm. Mm.
Mwanaiki juzi ametuma pesa, bwanake amenitumania pesa leo 20,000 leo, yes, nimereceive kwa simu yangu.
Leo. Mm. Mm.
Akiniambia hizo pesa ndo aloko nazo Mwanaiki ametuma, kwa hivyo tutafute zingine tumuongezee ili Mwanaiki afanywe safari arudi.
Mm.
Kama ilikuwa hapawi pesa, zimefika vipi 20,000 kwake yeye?
Mm. Mm. Mm.
Unaona, sasa wanatia urongo, wasitie uongo, wasema na matatizo ya kinyumbani peke yake, tutafute njia ya kutatua, Mwanaiki arudi.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, lakini wakikaa wakisema uongo, wakizunguka huku na huku, haitasaidia kitu.
Mm.
Unaona, maanake wewe unapoandikwa kazi na bosi hawezi kujua na majini wala na mashetani.
Mm.
Unaona, sasa yeye anakuwa ni matatizo yako mwenyewe kibinafsi.
Mhm.
Family yote inajua. Hata kuna ndugu yake anafanya kazi katika uninio uteteaji wa haki za Waafrika, pia anajua hiyo issue.
Mm.
Jana tumeongelea hiyo issue, amekuja kwa Abdullahi ofisini akanambia tusaidiane, tunajua matatizo yako nyumbani kwetu, jua mwana hiki anarogwa na mtalaka wake.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, nikamwambia basi sawa, mimi nitazungumza na bosi wangu tufanye njia ya kumliliza.
Mm. Mhm.
Na already nimezungumza na bosi wangu, nikatumana na kopi ya passport niliporeceive hizi pesa leo, nikamwambia niko tayari kumkatia ticket Mwanaidi arudi.
Mm. Mm. Mhm.
Akanambia basi wacha nifanye utaratibu wa exit nipate kumkatia arudi. Tumefanya hatua, nimempigia bosi wangu kwa ofisi nikamwambia mrudishe kulingamana maradhi aliyoko nayo ni shida kwa Mwanaiki na haitoeleweka kwa bosi wake, si matatizo
Mm. Mm. Okay.
ya kinyumbani.
Mm.
Basi yule bosi wangu akanielewa na nikamwambia mimi niko tayari kukufanyia msichana mwingine arudi badili.
Mm.
Akaniambia isokee Madina, lakini nipatie siku mbili tatu nifanyie exit visa ya kumtoa.
Mhm.
Nikamwambia ni sawa, ikawa tunawasiliana na bosi hivyo, lakini inshallah bidhini this month haijamalizika atakuwa ashafika.
No, okay, sawa.
Na tulikubaliana vile vile na ndugu yake, nikamwambia tusaidiane sisi kinyumbani, msichana arudi.
Labda mm.
Akanambia niko tayari, yule ambaye afanya kazi katika hiyo kampuni yao yuko tayari, unaona.
Mm. Mhm.
Na bwanake hakupokea 20,000, amepokea 28,000 ambao aliozituma yeye, katumania 20, 8,000 kazibania.
Mhm.
Ni kupigwa, sijui kumwagiwa maji, sijui kutekwa, haramu.
Ah. Mm.
Huyu jamani Muislamu na ni mtu mzuri sana, amekaa na Mwanaiki na iwampenda Mwanaiki kuanzia aende tulianza katika Januari hii mambo ya corona ilipoanzia ndio alikuwa ashasafiri, kama sikosea na miezi 6 ama 7 yuko kule.
Mm. No, okay, sawa.
Sasa ingekuwa ni mbaya, huwezi kukaa na mtu hata kwa mwezi mmoja.
Mm.
Naam. Sasa wasizunguke wakisema uongo.
Oh. No, okay, sawa. Shukran sana.
Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Sofia Abdullahi.